Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad khatam an-nabiyyin wa qa'id al-ghurr al-muhajjalin salawatullahi alayhi wa salamuhu min yawmina hadha ila yawmiddin. Alhamdulillah. Na kabla ya kuendelea, twakariri tena kutaka msamaha wa kuwachelewesha. Mumekaa kutusubiri katika hali haikuwa mikononi mwetu, lakini tumeona ukarimu wenu wa kutusubiri mpaka na sisi tukaja. Lilotuleta ni kutembeleana na kusalimiana na kuulizana na kupanana maoni. Huenda leo, na tupenda kulizungumza hili lifahamike kwa wote, huenda leo kama sura jinsi tulipochelewa kidogo, basi na hata swala ikichelewa kidogo itakuwa si kitu, isha haitoki. Kwa hali lao mtu atakuwa hana nafasi ya kubakia, apewe ruhusa, asione vibaya, kwa sababu tunataka tuzungumze na tutoe na nafasi ya mmoja wetu yoyote ambaye atakuwa una suala ataka kuuliza, una maoni ataka kutoa, mpaka iwe hii safari yetu ambayo Mwenyezi Mungu ashaipasisha kufaulu. Jambo alilotuwekea ndugu yetu Husamuddin huyo hapa la kuona afungue kinara cha maulidi kila mwaka kwa kadri ya nafasi yake, na kuwa alhamdulillah kimefaulu. Tumekuja na watu tushawagawa, tumegawanyana ende misikiti mbalimbali. Hivi sasa tuna watoto wetu wako misikiti mingine karibu misikiti mitano ikiwa sikukosea au zaidi. Makusudiwa ni kitu gani? Adawa ila Allah, twalingania kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna siasa, hakuna twataka hiki au twataka hiki au twataka hiki. La. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitueleza hadithi ya Mwenyezi Mungu yasema, wajabat mahabbati lilmutahabbina fiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu atuambia mapenzi yangu yanapasa kwa wenye kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hivi sasa tuweke bishara kwamba Mwenyezi Mungu atupenda kwa sababu sisi twapendana. Mahaba yangu yako kwa wenye kupendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na sisi tumekuja hapa twapendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Almutahabina fiya walmutabadhilina fiya, na wale wanaopeana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Udhilluhum, nitawafinika. Mwenyezi Mungu atuambia nitawafinika yauma la dhilla illa dhilli, siku hiyo ambapo kwamba hakuna kivuli ila kivuli cha Mwenyezi Mungu. Kwa ajili hiyo, alhamdulillah, jambo liliwekwa msingi na ndugu yetu Husamuddin, na limeonyesha kwamba undugu hunu si yeye peke yake, umekuwa ni undugu wa sote Waislamu, na ndio tabia ya Waislamu. Tumewekewa kitu ambacho kwamba kitakuwa ni tarikhi. Tusende mbele, tuje hadithi ya kupendana. Hadithi ya kupendana. Mtume alayhi salatu wassalam alitufundisha namna ya kupendana kutokana na Qur'ani.
Sallallahu alayhi wasallam
Qur'ani ilituambia innamal mu'minuna ikhwa, ndugu. Sisi tumekuwa ndugu kwa neno la Mola, mu'minuna ni ndugu, lakini tusilipite mbio mbio kwamba innamal mu'minuna ikhwa, basi tulichakure, tuliangalie, tulifanyie sherehe ndani yake, kisa tuone lalitimizwa hili, limetekelezwa hili. Innamal mu'minuna ikhwa. Kwanza tuingie katika lugha ya Kiarabu. Innama, hakika si lingine, almu'minuna, hawa waumini, ikhwa ni ndugu, baba na mama. Haikuja innamal mu'minuna ikhwan, haikuja ikhwan, imekuja ikhwa, ina nguvu zaidi. Na bila shaka utaona tofauti unapomwambia mtu wewe na huyu ni ndugu, na kumwambia wewe na huyu ni ndugu, baba mmoja mama mmoja. Utaona ile ya baba mmoja mama mmoja ina nguvu. Hii ni ndugu. Innamal mu'minuna ikhwa, ni ndugu, baba na mama, baba na mama. Tuangalie njia moja au mbili, huu ndugu ulikuwa namna gani? Mtume alayhi salatu wassalam alitumilizwa Maka na akapata shida kubwa ndani ya Maka, ikambidi ahame. Alihama akaja Madina, na kabla ya kwenda Madina hakwenda kutafuta kitu, bali watu wa Madina ndio walokuja Maka wakamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam ende Madina. Na hayo utayapata katika vitabu vya sera, hazina shida, lakini sisi tueleza kimsingi au kiufupi, lakini ndio hakika. Walikuja watu wa Madina wakamtaka Mtume, ya Muhammad, njoo zako Madina.
sallallahu
Wakati hono Mtume alipokuwa ameona shida ya wapata watu wake, hakuhama, lakini alianza kuwahamisha wafuasi wake. Akamwambia, nendeni Habasha, Ethiopia, nendeni Habasha, kuna mfalme Mkristo mwadilifu. Wakahama Waislamu waume na wanawake, wakaenda Habasha. Walipofika Habasha, hawa watu wa Maka wa Makureshi wakatoka kuwafuatia warudishwe, Hawa ni hatari sasa, tutakwenda kutangaza mambo. Kwa ufupi, walifeli. Ule mfalme alikuwa na busara, aliwauliza hawa mnaotaka warudishwe wana makosa gani? Wakasema hawa bwana wamekuja kutuondoshia dini yetu, wanatutukana na wanatuambia Mungu ni mmoja tu, hakuna hili wala hili wala hili. Mfalme yule kawauliza Waislamu, mumesikia haya maneno? Kaambia tumesikia, si kweli. Ama kumwabudu Mwenyezi Mungu mmoja ni kweli, na hii ndio dini, na dini ya Nabii Allah Isa alikuja nayo ni vile vile, ni Mungu mmoja. Ule mfalme kagutuka, kaona maneno ya hawa yameekelea zaidi. Mwisho yule mfalme alitosheka, akamwambia si wapi hawa, bali mimi nawapa huru nyinyi, tembeeni katika dola yangu hii, ni serikali yangu, na mwende mtakapo, wala hamna ruhusa nyinyi kuwatukua hawa. Hii kwa ufupi ikawa ndiyo sababu baadhi ya Waislamu wa mwanzo kabisa kuhama wakatapakaa mpaka wakafika kwetu Kenya na huku. Hatusemi haya ni kwa mpaka, la, ilikuwa ni hakika. Kule kwetu Lamu kuligunduliwa msikiti umejengwa, kibla chake kimeekelea Baitul Maqdis, kuthibitisha kwamba Uislamu ulisikilia kule kabla watu hawajahama kwenda Madina. Huwezi kukanusha. Sababu ni wale waliotoka Habasha wakaja na Uislamu ukatapakaa Somalia, Kenya, Tanzania. Ziko athari wazi wazi za kuonesha ukale wa Uislamu ulioingia huko kabla hawajahama kwenda Madina. Lakini hilo silo tunalolitaka. Tunataka kubainisha umoja alokuja nao Mtume kutoka kwa Mola. Walikuja Madina, walikuja wakamtaka Mtume ahame ende Madina. Mtume kakubali na akaanza kuwatoa mmoja mmoja. Walikuwa wakitoka kwa siri kuogopa mateso ya Makureshi. Wengine walitoka wakata majumba yao, wakawata mali yao, wakaenda zao Madina. Mtume alipofika Madina, na yeye jambo la kwanza aliunda undugu. Aliunda undugu. Ya fulani mtu wa Maka huyo, huyu ni ndugu yako mtu wa Madina. Mtu wa Madina, mtu wa Maka, mtu wa Madina, mtu wa Maka, nyinyi ndugu. Kisa cha mtu mmoja tu au wawili kiwe kitatosha. Tutoe nafasi hapa kama kutakuwa na maswali. Mtume alimuona Abu Darda na akamwona mkewe. Mtume akamuuliza, mbona nakuona hivyo, yaani hujavaa vizuri?
Hali yako yasikitisha. Mtume akamwambia, si hoyo Abu Darda mume wangu, mtana wote afunga na usiku wote qiyamu layli ya swali. Salman al-Farisi ndiye aliyofungiwa undugu na Abu Darda. Salman al-Farisi alitoka akaja kwa Abu Darda nyumbani kwake, akamuona mke wa Abu Darda, naye suala likawa ni lile lile, mbona hivyo, mbona sioni kupikwa nyumbani, mbona nakuona wewe umevaa nguo za. Akaambia, si huyo ndugu yako uliofungiwa undugu wa Abu Darda? Ye siku zote ni kufunga, usiku wote ni kuswali, hashughuliki na mimi. Kila kitu kipewa wakati wake. Mtume aliyesikia akasema, sadaqa Salman, na sawa sawa Salman. Angalia ndugu. Wa pili ni Abdurrahman bin Auf,
Radiyallahu anhu.
naye alihama kutoka Maka akaja Madina. Pesa aloweza kukimbia nazo ni pesa za chini ya shuka hapa kwenye kifundu, hizo zahesabiwa ni pesa, zahesabiwa ni pesa hizo. Kahama kakimbia, akaweni katika wale marufijizo yale, kaingia Madina. Mtume kamtukua Abdurrahman bin Auf, kamwambia wewe ndugu yako ni huyu Saad bin Rabi, ndugu. Saad alifanya nini? Alimtukua Abdurrahman bin Auf akampeleka nyumbani, akamuonyesha nyumba moja moja, hii ni nyumba yangu, hii ni yako, hii ni yangu, hii ni yako, hii ni yangu, hii ni yako, kwa sababu umekwisha kuwa ndugu yangu. Haikutosha, kampeleka shambani kwenye mitende, kaambia na hii mitende yangu, nusu ni yako, nusu ni yangu, sababu wewe umekwisha kuwa ndugu yangu. Ona ilikoma hapo. Alimwetea wake zake wane, kaambia hawa wake zangu naimpenda, nitamuata akaenda umuoe wewe. Nani atafanya jambo kama hilo? Na huyu alifanya nini? Aliopewa hayo, alimwambia jazakallahu khaira, Mola atakulipa khairi, wa baraka, kutilie baraka katika mali yako na ahli zako, na dullani ala suq, nionyesha soko iko wapi. Soko ilikuwa ni kama banda limegawanywa milango, watu wanakodi, wanaajiri ile milango, na yeye alikuwa ni Myahudi. Akauliza nafasi ya kupata mlango, akapewa. Akaanza kufanya biashara kwa zile pesa ziliko wapi? Kifunduguni, ambazo hazihesabiwi ni pesa za kufungua biashara. Na hapa kuna darasa kubwa ya Kiislamu kuonesha uchumi wa Kiislamu. Uchumi wa Kiislamu, ukiwa una chochote utapata chochote. Hakuna wewe ukiwa una milioni kadhaa huwezi kufanya muradi, daima tutakuwa sisi twaota ndoto.
Lakini ukiwa una chochote utapata chochote kwa kadiri ya wezani na kipimo. Katoa zile pesa zake, kafungua soko. Soko ya wenyewe alikinunua maziwa akiyakausha, akiwauzia watu kutuelea chakula kama zile cheese. Si kwamba amefungua viatu wala vitambara wala dhahabu wala wala wala, hapana. Kaanza kufungua biashara kwa kuuza maziwa yaliyokaushwa. Tuchukueni darasa na sisi tuinuke, tuingie katika milango ya iktisadi, hata kwa kichache ulionacho. Kifikirie hiki, hili ni shilingi moja, yaweza kunipa nini? Itanipa senti 10. Fanya. Mimi sijaweza kufanya biashara bwana, sina chochote. Katika Uislamu hakuna chochote. Ukiwa una chochote basi ujue hupati chochote, na ukiwa una chochote utapata chochote. Tuchagueni vidole vyetu, bunduki iko, rasasi tunazo, na vidole tuogopa. Sasa basi tutabaki namna hiyo hiyo, tuko nyuma. Na huu si ulimwengu wa mtu kukaa nyuma. Ukikaa nyuma utapitwa. Akafungua soko kwa kuanzisha maziwa ya kukausha. Hazikupita siku, Mtume amuona Abdurrahman bin Auf kavalia. Kavalia, maana kavalia yule alikuwa ni mkimbizi, sasa kajitolea. Mpaka Mtume kamwambia, haina mambo gani hayo, vipi wewe? Manake umebadilika namna hiyo pesi pesi. Akamwambia, ya Rasulullah, si haina mitu, sio kubadilika tu, nishashika na nyumba, shaoa. Na ile alikuwa ni jambo la ajabu sana, mkimbizi hujapata siku ushashika nyumba. Alikaa hakuna raha na ile soko. Kamba, ya Rasulullah, mimi sina raha na ile soko. Kwa nini kumwatia Myahudi soko? Tujenge soko yetu sisi. Mtume kamruhusu, ikajengwa as-suq al-islamia al-mushtaraka. Leo ulimwenguni kusikia kuna soko ya ulimwengu mwaita nini? Soko gani? International sio yao. Soko ya kilimwengu iko, aloianza ni Mtume
Sallallahu alaihi wasallam.
As-suq al-islamiyatu al-mushtaraka, milango bure, kila atakaye mlango bure. Kakusanya mali, akawa ni mreuka wa milionia. Mreuka maana huwezi kunena na milionia, kairuka umilionia, multi milioni tukitumia lugha ya kisasa, kairuka ile milioni inayotajwa. Kabla hajafa, angalia ndugu huo, kabla hajafa akaandika wasia wake. Kabla mtu hajafa kuna wasia huweza kuandika, usizidi thuluthi ya mali yako. Akaandika thuluthi, mimi natoa wasia wangu hivi sasa, thuluthi ya mali yangu wapewe wake za Mtume,
Sallallahu alaihi wasallam.
wapewe kina fulani, wapewe fulani, wapewe waliohudhuria vita vya Badr, wapewe waliofanya kadhaa kadhaa. Maswahaba wakapewa mapesa, thuluthi bado haijamalizika. Haikuwa ni thuluthi ya shilingi 100 wala 1000. Wakapewa wake za Mtume, Waliohudhuria vita vya Badru na wengine aliowaweka katika kwa dirhamu 4. Sasa hebu tazama katika milioni kuna dirhamu 4 ngapi? Kisa uifanye kila dirhamu 4 ni ngamia. Alikuwa na ngamia wangapi? Undugu huo si lazima uwe kwa pesa, lakini hata ule aliosema Mtume, mmoja wenu, Mtume atuambia mmoja wenu akipika aongeze mchuzi, ampe jirani mchuzi tu. Na akatwambia laisa bilmumin man shabia wajaruhu ila jambihi jai, huyawa Muislamu wewe, ukiwa wewe utashiba na jirani yako ana njaa. Kazi hiyo si mchezo. Tujiulize, twafanya hilo? Hatutafanya tukijua jirani yetu naye ni tajiri. Lakini Mtume atuambia mwenye kula akashiba na jirani yake iwafa kwa njaa, hajakamilika imani yake. Bila shaka hili tunalozungumza litaweka athari kubwa katika nyoyo zetu. Hakuna shida ikiwa wewe ni maskini na jirani yako ni maskini, ndio mko hali moja tena. Lakini wewe ni tajiri pia haijawa ni tatizo ukiwa na jirani yako naye ni tajiri, anayapika. Lakini wewe una hakika mimi napika, na Mtume katuambia japo mchuzi, zidisha mchuzi umpe jirani yako alikuwa ni maskini. Walillahi alhamdu, sisi Waislamu wa huku tunayo tabia hii, hasa Ramadhani. Sijui kama yameondoka, yamepungua kwa hakika, lakini ilikuwa Ramadhani watu wafuturu nje, au sivyo? Watandika, kila mmoja upeleka chake, wakafuturu pamoja. Hii ni sunna, kama iko izidi kuweko, na kama hakuna ihuishwe, irudishwe hata msikitini. Bora usichefuke tu msikiti, watu kula kwa pamoja inazidisha imani. Maskini atanufaika zaidi, na wewe tajiri utaona raha kula na ndugu zako Waislamu, kuhuisha undugu. Kuna watu mpaka leo hupeka, kuna wengine hupeka, na siku hizi pia iko ada hiyo ya kutolewa futari, watu wakagawanyiwa sukari, mchele, hiki hiki, na kuna wengine hupika haswa chakula, watu wakaja msikitini na kula msikitini yafaa kwa masharuti. Kuna msikiti mwingine imejengwa na kuna sehemu mbali yajulikana. Haya jamaa, rubatu kule mpaka hapa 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 tuweza kula. Mtu asituambie ni bid'a wala ni shirki wala ni hakuna bid'a. Mtume alikila ndani ya msikiti, tutanena haifai ikiwa twauchafua msikiti. Ikiwa msikiti utachafuliwa ni haramu kula msikitini. Lakini sura tunavyoona, kabla ya kula kuna tandiko mpira au karatasi, watu wanakaa wanakula, msikiti hauchefuki, haukuharibika, kule tuleni. Na ikiwa umewekewa mahala maalum, basi tutakwenda pale mahala.
Na kuna wengine hutia kwenye mifuko kabisa futari. Watu wakija msikitini, mtu kila kitoka anatoka na mfuko wake, ndani mna tende, mna chakula, kuna pia ni namna ya kufaa, haikatazwi. Wengine kwa vitu vibichi, mchele, yani utakwenda kupika mwenyewe, mchele, sukari, mafuta na mfano wake, pia yafaa, pia ni sadaka. Ukimpa mtu futari, thawabu zake aliofunga za saumu zote wewe utazipata bila kupunguziwa yule. Hii ni sampuli ya kujenga undugu. Ndugu Waislamu, tuhuisheni kuna undugu, si kwa kumpa mtu chakula tu. Sina, nitahuisha vipi undugu? Walkalimatu tayyiba, akhiran, neno la mwisho, walkalimatu tayyiba sadaqa, neno zuri pia ni sadaka. Huna kitu wewe, lakini kuwa na neno zuri. Na hii ni kazi kubwa. Usione neno zuri ni rahisi. Neno zuri ni kumwona ndugu yako uko kwenye shida, huwezi kumpa chochote, mpe neno zuri, mliwaze, msubirishe. Neno zuri, umemwona mtu afanya kitu, kitu kile ni jongo, mtengenezee, msaidie, mwambie bora ufanye hivi, bora ufanye kule. Kumwambia bora ufanye hivi hivi ni sadaka, ni kujenga undugu. Na undugu wetu walillahi alhamdu, tushukuru sana wazee wa hapa watuambia sisi mpaka sasa jicho letu liko Kenya, Lamu, Riadha, hata mwezi wa kuandama tuwasikiza nyinyi, watusikiza sisi. Nini sababu? Ni undugu, ni undugu. Na hapa tutapenda kudokeza kidogo katika masala ya mwezi. Masala ya mwezi, vile tunavyoishi toka miaka iliyopita nyuma na mpaka sasa ni ile ile. Mwezi wetu sisi ni wa matlai. Tukiuona Unguja tutafuata, tukiuona Tanzania bara tutafuata, tukiuona Uganda tutafuata, tukiona Kenya tutafuata, sababu eneo hili ni matlai mamoja. Sasa ukionekana Tanzania tutafuata, au Unguja tutafuata vipi? Tutamwandama nani? Nani atatupa habari? Tunaomba mufti. Hii ni kazi ya mufti. Mufti akisha kutoa habari, ina maana tushaelewana sote. Hivi sasa kuna umoja wa mufti wa Kenya, na ni mimi ndugu yenu, na mufti wa Zanzibar, na mufti wa Tanzania bara na sehemu za majirani Burundi, Rwanda, sote sauti yetu ni moja, sauti yetu ni moja. Ukiandama kule na tukapata habari, ikisha kuwa habari imetoka kwa mufti, sisi hatumo tena juu yake, ikiwa ametuambia majongo, lakini umoja umepatikana. Kuna wengine hawataki matlai, wataka ukionekana popote waandame. Swala moja tu leo kwetu ni 29 kwa mfano, na wanaopenda kuandama kwingine ni kama Saudia, kwetu ni 20 na ngapi? 28. Saudia ikawa ni 29. Mwezi ukaandama kwa Ramadhani, Saudia wameona kwa 29.
Sisi kwetu ni ngapi? Ni 28. Wale siku ya pili si watafunga? Hatujiulize sisi sasa ambao kwamba ilikuwa ni 28, sisi ni 29. Tutafunga 29? Mtakwenda wapi? Nataka tuwe na busara. Kila watu wana matlai yao, maana matlai wana wakati wao. Swala ya dhuhuri pengine hapa hapa Pemba yatofautiana. Tuweze kuwa sisi dhuhuri yetu ni saa 6 na dakika fulani, ukaona eneo la fulani wao ni 6 na dakika fulani. Dakika pia zatofautiana. Lakini sisi tunatunga undugu na umoja, na wata niwape nafasi sasa ya kuweza kuuliza chochote ambacho kwamba kimefungamana na mada hii au nyingineyo, ambacho tukijua tutawajibu, na tukiwa tukijua tutaambia tupeni nafasi. Hatukuja sisi ni malaika, hatutoka juu tumepewa kila kitu. Ni wanadamu kama nyinyi. Kuna mambo tutayajua, kuna mambo hatutayajua. Kwa ajili hiyo natoa nafasi tumalize, tupe ruhusa. Wengi wetu hapa washaswali swala ya kujumuisha, tutatoka sisi, isiwe hawa kama kutupa maneno tu, hawataki kuswali. Tushaswali magharibi na isha. Sasa tutoa nafasi, kama kuna suala fahuwa, hakuna swala tuombe Mungu tutoke.